E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hapa tuko na video ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu siku ya jana kwenye usiku wa Jux Night to Remember. Diamond na Zuchu walikwenda pale na hapa wakiwa katika harakati za hapa na pale wamefika eneo la tukio. Diamond na Zuchu mapenzi kama yote, salimiana hapa na watu na nini, yaani vitu vyote ambavyo watu walivizungumza kuhusiana na Zuchu juu ya ile skendo ya Diamond na Rita, Zuchu wala hata haijamstua kabisa, yuko zake good, yuko zake safi, maisha anamwendea vizuri, hana shida yoyote. Unaona bwana, na hapo anasalimiana na Priscilla na nini. By the way, Zuchu pia ni rafiki sana wa Priscilla, wanapendana na nini, unajua zile. Sasa huyu akaja akasema, ushauri wangu ni kuwa watu wanaolala uchi pamoja, jamani, usiwashauri. Ushauri wako kama mzuri sana, peleka ngaza. Huyu akaja akasema kabisa, Team Zuchu piga kelele jamani. Zuchu anasema inabidi utafute mtu wa kukuvalisha. Anasema unazungumza out of hate. Anasema kwamba we love you so much but do better. Anasema your dressing is very rubbish. Anasema kwamba una pesa, una kila kitu. Hebu mwangalie Priscilla amevaa very simple, lakini ameonekana cute. Dada Zuchu hapana, ise do better, change your stylist ASAP. Anasema fire her now. Akasema kwamba yes I said it. Zuchu anatakiwa apate mtu anayemvalisha vizuri jamani. Sema kwamba angalie wenzake wote wako safi, lakini yeye sasa, oh no. Akasema kwamba hayo ni chaguo lake jamani. Akasema kwamba you are right. Inabidi atafute good stylist. Her fashion sense is zero. Akasema kwamba huyu Zuchu ni mimi kabisa yani. Akasema kwamba umwachi kisa ujinga, sio? Mwenyekiti wetu amefika. Yakasema kwamba upate stori ya Mange Kimambi ni uongo. Mimi simwamini kabisa Mange mpaka aje na evidence. Mama Zuchu alijigaragaza kwamba Mama Zuchu alijigaragaza, aje na video tuone, kama hana basi anatudanganya. Kwa sababu kwamba ujiulizi Mange anatoa wapi hizo habari kama sio za ndani kabisa. Uone Mama Zuchu anataka Maimartha amwambie aliyempa umbea. Yakasema kwamba Zuchu na Priscilla wana hagi, mashallah. Waza kwamba ifu kuto kujitambua was a person. Anasema anajifanya hajapaniki, kwa nini alifuta picha sasa, siangeziacha. Hiki kinaumia, ila kinataka kuprove kwa watu kwamba Mondi bila yeye si kitu. Let's see. Yakaza kwamba you are wrong my dear. Kwa sababu kwamba hii ndo maana halisi ya chezewa, ukimaliza kwenda hatuachani kisa ujinga. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba in fact yeye ndo anachezewa, we all know that. Yakasema pia kwamba hakuna kitu, yeye anajiona mzuri ila jamaa kamfanya kama chambo, yeye anakula anarudi kwa Zuhura King'ang'a. Yakasema kwamba sasa Zuhura atoke aende wapi jamani, labda atongozwe na kitoto kimchune. Yakasema pia kwamba haya, mrembo wetu anaweka wapi sura yake? Anasema kwamba we chezeo ukimaliza kwenda. Anasema kwamba tuachane kisa ujinga. My favorite family, tupo na nyie mpaka za mwisho. Diamond Platnumz and his artist. Kasa kwamba Zuchu na Diamond Platnumz will kill Tanzanians with heart attacks. They must mind their own business. Akacheka. Huyu akasema pia kwamba binti wa Kizanzibari anakupenda kweli Diamond. Mungu akulindie penzi lenu jamani daima. Anasema kwamba lifikie mpaka ndoa. Anasema kwamba pamebaki siku 5 tu au siku 6 mwezi mtukufu wa Ramadhani uanze. Anasema hebu fanyeni jambo jamani, respect kauli yako Diamond. Kwa sasa kwamba makasiriko mwisho Chalinze. Annie Idibia, she was once like you. Anasema this same madness of forcing love, time will tell. Yakasema pia kwamba Zuchu will end up kwamba will end up like Two-Face and Annie Idibia. Anasema kwamba sisi inzi tuko mpaka auliwe awe mzoga kabisa tumle.
Akasema pia kwamba Tanzania ni Chioma. Kwa sasa kwamba anemvalishaga huyu dada bwana, muda wake wa kukamatwa na kunyongwa umefika. No time no excuse. Huyu akaja akasema kwamba anasema Diamond Platnumz tutazeka wote. Mimi kwako kwamba mimi kwako nishatulia, sina msanii mwingine. Anasema kwamba kibao zaidi yako haujui wape. Kwa sababu kwamba Simba kafika kwa shughuli ndo imenoga sasa. Yakasema pia kwamba wako busy kuprovia kwamba yuko busy kuprove kwa watu kuwa anapendwa. Mental health jamani. Haka kabinti bwana kama kajinga vile. Simba rama Simba anapewa hug tu. Huyu akaja akasema kwamba noma kweli kweli. Kwa hiyo chuma imekaa inamwambia Platinum High. Kuna hiyo chuma imekaa inamwambia Platinum High. Yakasema kwamba Simba la Masimba anapewa hagi tu. Maskini Mange Kimambi huko aliko sijui inakuaje. Dada anasema dada Kiga. Huyu akasema kwamba hii ya leo iwaendee inzi wote wa mitandaoni. Hatuachani kisa ujinga. Huyu akasema pia kwamba wanatuchanganya sana wambea. Mwamba huyu hapa, Mungu wane. Kwa sababu kwamba hawa ndo makarashika, yani hawa kwamba yani hawapendezi. Moyo chuma tupo sambamba. Kwa sababu kwamba hivi nani anamvalishaga Zuchu jamani? Huyu akasema kwamba ni huzuni kweli kweli. Kwa sababu kwamba she needs to do better. It's not from head's side. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema bro, Zuu akaweka emoji za kukodoa kwa sababu kwamba toka hapa we Zuu anakuhusu nini? Huyu akasema pia kwamba ladies playboy with his heart. Kwamba ladies playboy with his artist. Anasema kwamba that girl is desperate for marriage and she will get it in full package. Kwa sababu kwamba East Africa tumemshauri Dazu, tumechoka. Hebu Niger na wenyewe pia waingilie. Ila Zuchu bwana, tumejua haushauriki kuhusu mapenzi. Anasema shauri yako basi sisi hatuhusu kwamba shauri yako basi vaa vizuri kama mapenzi hayatuhusu. Anasema kwamba unavaa kama bouncer wa Kanye West. Huyu akaja akasema pia kwamba yani akashikwa mkono yeye, ila aibu naona mimi. Ani Idibia.